Anafanya Malkia Enzi? Ametukataza kuja duniani kuendekeza mapenzi. Kwa nini anafanya mapenzi? Inabidi tumfuate, tumtafute, atupe majibu. Sawa? Tutoke!
Habari ya saizi Pambe?
Salama baba mdogo, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante, habari za hapa?
Hapa njema baba mdogo.
Natumai nilikupa taarifa kwamba tutakuwa tuna ujio kwako hapa.
Mm.
Ndio. Na ndo tumefika.
Oh.
Nilikwambia nitamleta bidada ambaye nimemwona ananifaa nije nimtambulishe kwako.
Mm.
Namshukuru Mungu mwema, nimekuja naye huyu hapa.
Mm.
Ndio.
Mama, ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Swaumu.
Swaumu.
Mm.
Oh, natumai ni Muislamu, si ndio?
Eh.
Oh. Karibu, jisikie uko nyumbani. Mimi ndo baba mdogo.
Asante.
Mwanangu, kwa kwenye pita pita zako zote umeona ubinti anakufaa, si ndio?
Naam. Naam, nimeona wewe ndo ananifaa.
Ah. Basi kama wewe umeona anakufaa na anastahili kuwa mama mtoto wako, basi mimi sina kipingamizi.
Ndio.
Ila ninachokusihi tu ni kwamba huyu mtoto wa watu, narudia tena kukwambia, hakikisha unaishi naye kwenye misingi bora. Usije ukafanya familia yake ikaanza kujuta kukukabidhi wewe mtoto wao. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo ishi naye vizuri, mtoto wa watu mtunze. Mama, huyu mimi ni mwanangu. Sio, unanielewa?
Eh.
Huyu mimi ni mwanangu, hapa nyumbani jisikie uko huru. Anapokukosea, anapokukwaza, nifuate, niambie. Wewe mimi ndo familia yako. Huyu familia yao ni ile kule ambayo kwako wewe, sawa?
Mm.
Mwanangu,
Naam.
mke wako kama umeona kweli anakufaa, hakikisha umkwazi, kwa sababu huyu ndiye mama wa familia yako endapo Mungu atakapowabariki mtakapopata watoto, sawa?
Ndio.
Na pia huyu ni mama ambaye anatakiwa akulee wewe. Kwa wewe uhai wako, uzima wako, maradhi yako yote yapo chini ya huyu, sawa?
Sawa.
Na pia hakikisha unampa furaha, kwa sababu yeye anapokuwa hana furaha ndani, unaweza ukaona hata mifumo yako ya riziki, sawa, haikai sawa, kumbe ndani kuna mtu ambaye hajafurahi.
Ndio.
Lakini naamini ukampa furaha na yeye akifurahi na moyo wake ukanyooka, basi naamini utapata riziki sana.
Hilo ni kutoe shaka. Hilo nikutoe shaka kabisa, usiwe na wasiwasi. Ndio.
Sawa. Na mimi mpaka unakuja hapa tayari ushaenda kwa wazazi wake.
Hapana. Kwao huko sijaenda. Ila nikasema kwanza tupitie hapa umuone, alafu tutaenda huko. Baada ya kutoka hapo tutaenda kujiandaa, tutaenda huko.
Ah, basi sawa, haina shida. Wewe fuatilia tu njia ambazo atakiwa kupita, kisha pangeni tarehe.
Ndio.
Utakapohitaji kampani yangu mimi nitakuja. Mimi kama baba yako mdogo niko tayari, nishajitoa kwa kila kitu.
Kusema kweli ba mdogo, nashukuru sana, nashukuru sana kupata mtu kama wewe.
Ndio.
Naweza kusema una thamani kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu mpaka hatua hii leo nakuja kuipiga, bila wewe mimi hatua nisingefika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu muhimu sana, kwa hilo nikupe hongera. Nikupe hongera. Pia usinichoke. Ni mwanao, usinichoke.
Mimi baba mdogo, swala la kukuchoka wewe ni swala ambalo haliwezekani. Sina leo kwa sababu wewe ni familia yangu na wewe mimi pia ni mwanangu.
Ndio. Sawa.
Sawa. Kwa hiyo utakapokuwa na shida yoyote, utakapokuwa na unahitaji una uhitaji wowote, mimi milango iko wazi muda wowote wewe njoo.
Ndio. Sawa. Mimi kampani yako kwangu ni muhimu sana. Ushirikiano wako kwangu ni muhimu sana. Kwa hiyo nauhitaji sana ba mdogo. Kwa hiyo naomba hilo tu tuna ushirikiano mzuri, kwa sababu mpaka nafika hapa ni wewe hapo ndo umesababisha. Pia sijaenda ukweni, ila nikasema kwanza nije nipitie hapa kwako nimtambulishe, baada ya kutoka hapa ndo tutaenda huko ukweni, tutaenda kujiandaa, tutaenda huko.
Basi sawa, wewe fuatilia, pita njia zote ambazo unatakiwa kupita, andaeni nani, pangeni tarehe itakapokuwa na mimi nitakuja.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Haya baba mdogo, karibu tena baba.
Haya, ubaki salama.
Haya baba mdogo.
Haya.
Mama, kwa heri. Haya.
Hivi unajua toka siku ya kwanza nakuona nimetakiwa kuvutwa moyo.
Kweli Amira,
Wakati nakuona unapitapita humu ndani.
usinikumbushe ya zamani, maana nilichokupitia najua mwenyewe.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea mbali sana.
Ni sehemu gani huko?
Nachokumbuka nimepitia vijiji vingi sana. Katika hivyo vijiji nachokikumbuka ni kimoja tu, kinaitwa Ndembera.
Ndembela?
Ndembera.